Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Katika matangazo ya moja kwa moja leo tupo hapa maeneo ya Temeke, Dar es Salaam na mzee Kamwe, watu ambaye kwa sasa wanamfuatilia zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Generator au mtu mpole zaidi duniani Costa Pius, tunasikika bwana, hii tunasema ni garage au ni nini hapo?
Hii ni workshop hapa.
Workshop.
Yeah.
Hebu tuambie kwanza kabla tujazungumzia Simba jinsi ambavyo kwa sasa inafanya vizuri, hapa kuna vitu gani vinavyofanyika?
Sisi hapa bwana, kwanza kwa jina naitwa Shabani Kamwe.
Ndio.
Mimi ndo mkurugenzi wa Mo Kamwe Workshop Limited. Shughuli zetu ni za uchongaji wa spare za magari na mitambo mbalimbali. Chuma chochote kinacholeta ubishi, kinachoharibika, kikifika hapa bwana, kuna wataalamu na vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na chuma chochote, spare yoyote yenye ukorofi.
Namba zetu za simu
Namba yangu ya simu mkitaka kunipata ni 0754 63 45 41 au 06 55 63 45 41.
0754 63 45 41. Ndio. 06 55 63 45 41.
Mtanipata Bwana Kamwe, mkurugenzi wa Mo Kamwe Workshop Limited.
Sawa, sasa moja kwa moja hebu tuitazame Simba bwana. Usajili wa msimu huu umeuona na ligi tayari tunazungumza leo, wekundu wa Msimbazi wako dimbani majira ya jioni. Vipi na watani wenu jana wametangulia, kuna watu wanasema wameitazama Young Africans haipo katika kiwango kile, inawapa hamasa sasa, pengine mara hii mnarejea kwa kishindo, lakini wale wale pia waliwapiga nyinyi.
Kwanza nikianza kuisemea mpinzani wangu, sitaki kumbeza, sababu ile kocha ni mpya, ana mipango mipya.
Ndio. Ndio.
Hakuna kocha duniani ambaye kuingia kwenye mfumo kwa mara moja na akafanikiwa. Hata sisi ambao tunapata kocha mpya tutegemee yanayowakuta Yanga sasa hivi. Lazima tukutane na misukosuko ya kuhakikisha kwanza vijana wanaingia kwenye mfumo. Natumaini Yanga watakuwa wamepata kocha sahihi kwa jinsi ninavyowaona. Lakini nachoweza kusema ni kwamba muda utaongea. Nikija kwa upande wa timu yangu pendwa Simba Sports Club, imesajili wachezaji wenye uwezo.
Ndio.
Shida ilikuwa ni moja au shida ni moja iliyobakia ni muunganiko. Na huu muunganiko ndio kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa uongozi utafutie dawa. Mimi wakati naangalia mechi ya Simba Day nilitoka hadharani na Gor Mahia, nilitoka hadharani nikasema kama tumeficha makucha tutegemee maajabu, lakini kama hatukuficha makucha ndio mfumo wetu huu umefika, bado tunaanzia tulipomalizia.
Na Gor Mahia. Naam. Ndio.
Watu wakanibeza, tukasubiri siku ya nini ya ngao ya jamii.
Dabi. Ngao ya jamii.
Mliona Simba ya ngao ya jamii.
Ndio.
Simba ya ngao ya jamii ndio ilikuwa Simba ya siku ya Simba Day.
Okay.
Na nikatoka hadharani nikasema jamani, Simba imesajili tofauti na watu wanavyofikiria, lakini Simba tunahitaji kocha abadilike. Mfumo anaotumia kocha amefika mwisho, amefika ukomo.
Ukomo. Ndio.
Tulipomalizia ndipo tulipoanzia. Kweli tatizo moja la sisi watu wa Simba au wapenzi wa mpira au Watanzania tulivyo, Mtanzania anataka sukari, chumvi mwambie ni sukari, lakini ukimwambia chumvi ni chumvi, hicho kitu hamtoelewana. Watu nilipata maujumbe ya kashfa, nikapata maujumbe ya kunibeza, lakini natumai nimeona mwisho wa siku uongozi na kocha wamekubaliana kwamba kila mtu ashike ustaarabu wake, maisha yasonge. Tayari waliona kwamba kuna hitilafu iliyokuwepo, lakini hawakutaka kuwa wazi.
Yaendelee.
Sasa Simba wafanye nini? Simba yangu pendwa, viongozi mlioko madarakani, hakikisheni mnapata kocha atakayefanya Simba itembee. Na mawazo yangu nikiwa kama shabiki wa Simba kitakitaki, ningefurahi kama safari hii Simba ingeongozwa na wazawa.
Ndio. Okay.
Ahmed Morocco natumaini ni kocha sahihi, anaweza kutufikisha nchi yake.
Kwa hiyo unafikiri kwamba ingekuwa ni vizuri zaidi Ahmed Morocco sasa wakamwachia Simba moja kwa moja kuifikisha katika nchi ya ahadi?
Ndio maana nimesema unafikia wakati sasa hivi wa Simba kuongozwa na wazawa. Ahmed Morocco ametuonyesha mfano. Baada ya kuachiwa timu ya taifa, Tumepata historia ambayo haikuwahi kutokea. Tumefika sehemu muhimu, nusu robo finali, haijawahi. Ni kwamba tayari ana uwezo binafsi. Mimi ningeona kama kuna uwezekano, japo siwezi kuingilia utawala wao, tuachane na kasumba za makocha wa nje, tuwape makocha wazawa nao sasa hivi tuangalie kwamba nao ni 0 toa 1 au ni 1 toa 0.
Bwana, pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba zipo tetesi ambazo mara nyingi watu wanasema tetesi huwa ni habari tu ambazo zinakuja kutoka kweli, kwamba kijana wako Ahmed Ally, maanake tunajua una kijana Ally Kamwe Young Africans, lakini pia Ahmed Ally ni kijana wako pia ambaye ni afisa habari wa klabu ya Simba, kwamba zipo taarifa amekalia kutikavu, huenda akatoweshwa pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Neno lako mzee kwa utendaji kazi wa Ahmed Ally pale Simba likoje?
Kwanza sifikirii wala siwazi kama viongozi wa Simba wana mpango wa kumwondoa Ahmed Ally. Ila ninachosikitika ni kitu kimoja. Tumekubali kutengenezewa majungu ya nje ya uwanja, ndiyo yanayosongamana Simba, ndio yanayoipa Simba tabu sasa hivi. Ahmed Ally ni mmoja ya wasemaji vijana bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania. Sisemi kwamba kwa kuwa ni msemaji wa timu yangu au watu watanihoji kwani wewe mtoto wako ni vipi? Hapana, naongea kwa yale ninayofahamu mimi, nayoyaona mimi. Ahmed Ally ni chaguo sahihi la wapenzi wa Simba na klabu ya Simba. Sijaona sababu ya kumtoa Ahmed Ally na sitegemei kama viongozi wana mawazo yao, ila tuache muda utaongea.
Tukiwa tunahitimisha mazungumzo yetu, Simba ya msimu huu ni Simba ya ubingwa, Simba ya makombe ama inakuwaje?
Simba hakuna msimu ilikuwa ya ubingwa, bali Simba naendelea kusisitiza viongozi hawajaamua Simba kuwa bingwa.
Tulizungumza juzi kwa njia ya simu ukaeleza hilo, na leo nasisitiza waamue katika engo gani ili kuweza kuifanya Simba kwa bingwa.
Kwa ligi ya Tanzania ilivyo, ziko sehemu kama mbili za kupambania ambazo wenzetu ndizo wanazozitumia, ni kuhakikisha tunaondoa uteja kwa Yanga.
Ndio. Ndio.
Sababu kumbuka, mwaka huu katika sababu ya kupoteza ubingwa ni kupoteza pointi 6 za wapinzani wetu.
Ndio.
Haidhuru tungepoteza pointi 3 tukapata pointi 3, leo tungekuwa kwenye malengo yaliyoeleweka. Lakini viongozi wa Simba hawajaamua kuifanya Simba iondoe uteja kwa Yanga. Kwa hiyo tusubirini, siku akiamua kuondoa uteja kwa Yanga ndipo siku tutakuona mafanikio.
Mzee, kama kuna kodi hivi unaiweka bwana Kamwe, mjanja mjanja hapo, viongozi wa Simba waamue katika engo ya namna gani? Kwa sababu maandalizi yamekuwa makubwa, lakini mwisho wa siku hawapati matokeo kwa mtani wao Yanga.
Simba na Yanga ni kuro na doto.
Ndio.
Yanga 35, Simba 36.
Ndio.
Wote wameingia mlango mmoja, wote wamelala tumbo moja. Wanajuana jinsi ya kupata ushindi kati ya Simba na Yanga. Hivyo ni vitu ambavyo havitakwepeka karne na karne na karne.
Okay.
Lakini sisi Simba tumeamua, viongozi wetu wameamua kuondoka kwenye ile misingi ya kupata ushindi kati ya Simba na Yanga.
Ndio. Manake nje ya uwanja.
Yako maandalizi ya nje ya uwanja ambayo Yanga wanayatumia kwa kupata ushindi na Simba pia tunatumia kwa kupata ushindi.
Okay.
Lakini kwa kuwa Simba tumeamua kujitoa kwenye yale maandalizi ya nje ya uwanja, tumekuwa na maandalizi ya ndani ya uwanja, tusubiri muda utaongea. Lakini baki kama tutaendelea kuwa hivi, baki tubaki mechi 10 mfululizo, zimebakia 4.
Mnaweza mkapigwa 10 mfululizo. Eh?
Zimebakia 4, 6 tayari. Zimebakia 4.
Simba kupigwa na Yanga zimebaki 4.
Kukamilisha ile 10 ambayo alitamka kwa kauli yake Manara.
Mwanao kija Manara ndio.
Alitamka Manara kwamba tutawapiga back to back mara 10 na tayari 6 tayari.
Haji Manara.
Na yule inaelekea likisema akiwa ana uhakika na anachokiongea kwamba kuna watu watasababisha ndani ya Simba kuhakikisha kwamba tunapigwa back to back mara 10.
Anachungulia. Lakini mzee Kamwe, kuna kitu umekizungumza cha msingi sana wakati Haji Manara anazungumza hivyo, na alipotoka Simba kuja Yanga, inaonekana sasa kwa miaka mingi Simba haijapata matokeo kumfunga Yanga. Unafikiri Haji Manara anaweza akawa pia ni sababu kwa nini alitoka Simba kuja Yanga? Kwa sababu tangu ametoka kutua kwa wananchi hamjapata matokeo nyinyi.
Inaelekea kodi alikuwa anaijua.
Okay.
Kwa hiyo amekwenda kuifungua upande wa pili, kuirudisha sisi imekuwa ni shida.
Watu wanapasuka vibaya.
Na hicho kitu tukubali tukatae, bila kurudi kwenye misingi ya mechi ya dabi.
Ndio.
Tusahau. Mimi sasa hivi nimeshazoea.
Shazoea.
Nisije nikafa kwa ajili ya Simba na Yanga. Nimezoea.
Nikienda uwanjani moyo wangu burudani. Mwanzo nilikuwa nabeba vidonge vya pressure na kanavyo mfukoni, sasa hivi nimeachana navyo.
Umerelax, unakunywa juice tu.
Na kunywa juisi na kunywa maji, maisha yanasonga.
Tunakushukuru sana mzee Kamwe.
Asante sana.
Bwana Swadakta kabisa, mimi ni Generator Costa Pius katika matangazo moja kwa moja. Tumekuwa na mzee Kamwe kupiga stori mbili tatu, akizungumza kwa mapana kabisa namna ambavyo Simba akiwa na matarajio makubwa kwamba msimu huu kama watajirekebisha basi watafanya vizuri sana. Lakini pia tumezungumza naye kwa mapana kuhusiana na Ahmed Ally, ile tetesi kwamba huenda akaondoka, yeye akasema afikirii kabisa kama Ahmed Ally ataondoka pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Asante, usibanduke kabisa katika chaneli yako bora. Ndio.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.